Mtoto wangu anampenda sana Zuchu kiukweli kabisa. Yaani mpaka juzi anambia mama nipeleke nikamuone Zuchu. Nikamwambia baada ya kumjaza kwenye daftari, umeona haitoshi, uje kumuona live. Kanambia mama mimi namkubali sana nyimbo zako. Unajua nikwambia kitu kimoja, ukiona msanii unapendwa na watoto ujue una kitu. Zuchu anapendwa sana na watoto. Watoto wana riski, watoto hawana pilika pilika tofauti tofauti. Ndio maana tunasema watoto kama ni malaika. Kwa hiyo Zuchu atakuwa kwanza alijue kwamba mimi mtoto wangu anampenda. Na ajue kabisa Zuchu ana madeni ya madaftari kwangu. Sababu mtoto anadai anachafua madaftari kwa ajili yake. Sio, unanielewa? Na huyu katoka shule kaja hapa Kijiwe Nongwa na anahitaji kuonana na Zuchu. Kwa hiyo Zuchu ana deni la kuonana na mtoto wangu na ana deni ya madaftari na compass kwa ajili ya mtoto. Na mtafutie madaftari makubwa ili amjaze vizuri kwa wakati. Kwa sababu pale ninachokuja kukiona kijaza lile anaenda kwenye madaftari mengine anamaliza. Kwa hiyo ni kama mwanangu usiwe na wasiwasi, Zuchu ujumbe utamfikia na utaonana naye.
Na madaftari yatakuja.
Na madaftari atakuletea.
Zuchu sio shida zake.
Sio shida zake Zuchu ana baya. Kwanza usiona kamposti. Nikaja upande wa pili shemeji pale kati ya vicheko. Mimi kwangu faraja. Nimeona kweli mwanangu kapokelewa na mamdo.
Kapokea na familia.
Maana unapompenda mtu naye akupende. So unampenda mtu maana mibao alikula. Lakini baadaye kasema namuonea mwanangu, kwani nampiga mtu kipenzi changu labda mwenyewe anampenda.
Kumbe mwanzo uliona ile michoro ulimtandika bwana.
Nilimlamba bonge la kofi.
Wewe shule unaenda kuchelewa.
Mpaka yeye akanambia mama usimpige. Mimi mwenyewe bwana msanii wangu ila yupo kwenye kifua. Sijamwandika kwenye madaftari. Nikamwambia sasa unamwona hii alichokiongea msanii wake yuko wapi? Kwenye kifua. Kwa hiyo nikamwambia mwanangu baadaye nikaja kujifikia namuonea bure mwanangu kumpiga, anaandika anachokipenda. Kwa hiyo ndio hicho. Kwa hiyo deni Zuchu nalo la madaftari na deni lingine lazima uonane na mtoto wangu ili uniridhishe roho yake.
Zuchu sio shida zake, najua ilivyo kwa shida zake.
Ana shida yule mtoto. Yule mtoto mbona shida na watu, mtu ana shida.
Yuko vizuri.
Yuko vizuri. Mimi mwenyewe ninavyokuambia siku ya kwanza nimeona na unajua kuna mengine hatuwezi kuongea kwenye media. Mimi mwenyewe naambia hivi Zuchu, Kijiwe Nongwa anadaiwa kodi. Kwanza nimwambia kujua Kijiwe Nongwa kodi zetu hazina bei. Yaani umelipa sana shilingi 38,000 mwezi mmoja huo. Akanipiga mahesabu yupo kwenye gari hapo nimekutana naye. Ni Kijiwe Nongwa niko na haraka akafanya cha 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 300,000. 300,000 mimi natamba mtaa mzima. Nalipa kodi, nalipa maji na natamba kuita watu wakae chini walewe pombe za kienyeji. Napigwa makofi mimi wa wa wa.
Ulifanya fujo.
Kwa hiyo bana kuna vitu vingine tuongee bwana Carrymastory. Mtu akiwa na wema wake tumpe. Mimi mwanangu kwa kweli mara kwanza nikasikia kibele nikaona mwanangu kamempenda Zuchu. Zuchu anagaba Zuchu kila mtu anampenda. Hata mimi mwenyewe kuna muda nyimbo zake zikipiga kuna nyimbo fulani Zuchu anazipaka za kama za kitotototo lakini yani ile sukari unaona kabisa sukari inaingia kwenye moyo. Yaani ana vijimbo fulani vya steam. Kwa hiyo ndo hilo Carrymastory.
Zuchu ana vijimbo vya steel.
Sana vya steam vya ugwadu ugwadu vya kutia ugwadu. Mimi
Sawa, na naona pale shemeji bwana alishusha vikopa kopa naye vya kucheka kafurahia jambo bwana Nasibu. Zuchu na Diamond bwana wameoana kama ambavyo tuliona mapicha picha, lakini wapo wanaosema ndoa bwana ishavunjika ile haipo. Wewe ni watu ambao unawapenda na Zuchu unaona anachokifanya. Mahusiano yao, yani Diamond na Zuchu na maneno ya watu mitandaoni. Wapo ambao hawapendi bwana kuona wale watu.
nashangaa hivi unamchukiaje mtu ambaye hakuchukii? Unamchukiaje mtu ambaye hakujui? Maana mtu unachukia unaandika comment wakati hakujua uko Mbwinde uko Msanga ndani ndani vumbi mpaka kwenye ugoko. Unamwambia mtu kwani Diamond kasema ikamwache? Hajasema kali maneno ya walimwengu au sio? Kwa hiyo jamani tuache maneno maneno jamani. Mtu kama kaolewa picha si zimetolewa? Kama za talaka situngeziona. Mwache mtoto a enjoy penzi yake. Kwani kuna mtu asiumizwa na mapenzi? Huku Uswahilini mpaka watu wanajinyonga mixer. Si wenyewe mpaka tunakimbiza pikipiki kwa kumkimbiza mwanamume kwamba sikutaki. Ndio sembuse Zuchu. Zuchu wewe na kwa sababu superstar. Huku watu wangapi wana sisi wenyewe tunafumana mabwana kabisa, unamkuta guest kama alivyozaliwa Carrymastory, unamkongota mibao ule mwanamume na mwanamke, lakini kesho mnafunga milango tunaishi. Na mwacha na mwachia nani? Mimi janaume iko tofauti. Leo utalikuta levi, kesho kutalipigaji, kesho utalikuta ambalo halina maana malaya, kesho kuta. Yaani kila mwanamume ana tukio lake. Bora Zuchu mwenzetu analia sehemu nzuri. Sisi tunalia sehemu mbovu. Yaani nikikuonyesha Carrymastory unacheka mpaka unadondoka. Lakini ndio penzi langu ninavyolipenda. Kwa jamani tuache maneno maneno, tuache watu wawe na mahusiano yao. Kwanza wanaendana sana sehemu yenye ugali wake.
Zuchu analia lakini analia sehemu nzuri.
Hata mimi ningemwambia mwanangu lilia hapo hapo siachie, ukiachia labda kaburini.
Awe na wanaume 20 ni yeye, lakini bora huyu.
Achana na watu wasioeleweka. Zuchu mimi kuna siku nilishasema kabisa, kila siku naongeaga Zuchu usiache sehemu ambayo unajua hii ina Hankul mashibiri kalashaga. Hiyo ni nzuri. Leo Zuchu hapa kuletea zembwela, mtu asema Zuchu uzuri wake wote kamleta mtu eleweki.
Kabla tazembwela.
Mtu zembwela si zembwela, ngedere si ngedere. Si unajua maana siku zembwela mtu asoeleweka. Kwa hiyo hivyo, lakini leo kamleta mtu Nasibu, Nasibu mwenyewe kwanza achomoi pale.
Diamond
Nasibu mwenyewe anamkubali yule mtoto, asikwambie mtu leo ngapi. Kama mbaya mbona muache?
ndio.
Kwa hiyo watu tuache mdomo, ache watu na mapenzi yao. Wameachana, siku wanapata talaka tatu na tunarudiana.
Ndio nataka na mnarudia.
Talaka tatu na tunarudia. Mimi nimepewa talaka mbele ya sheni, kisha piga kona nikarudi kwa mume wangu, bado naendelea. Wewe unaniachaje mimi kila siku talaka tatu? Mpaka niole na mtu mwingine nitampata wapi mtu wa kunioa?
Unarudi.
Yaani hiyo hakuna. Mungu mwenyewe anajua kwa mbele kwa mbele atatusamehe. Wewe leo unanipa mimi talaka tatu Carrymastory, niolewe tena nikurudie, nitampata hapa kunioa nirudie wewe? Kuna mtu atakayekwambia bibi nioe afu niache? Na kati mtu sukari, sukari mambo matamu hawezi kukuacha. Kwa hiyo mimi narudia na yule ambaye talaka tatu umenipa na mimi hapa sikuachi. Yaani king'ang'a ng'ang'a. Kwa hiyo mimi nafurahi sana Zuchu, endelea hivyo kuwa king'ang'a. Tena usiachie. Sababu kuna mijitu ving'ang'a haina hata sehemu. Yaani mtu anamng'ang'ania watu asieleweka, lakini king'ang'a vipi. Kwa hiyo tulia na penzi lako mwanangu. Kama umeolewa tulia. Kama umeachika ndoa wewe umeachika masisi tulikuwa mashahidi.
Ndio. Lakini sasa naambiwa wewe mwenyewe umekamatika.
Kwa mpenzi langu. Nimekamatika, nampenda mwanamume wangu pamoja na mdomo wangu na muda naria, nafunga viona kama jana hapo mimi natoa lio la machozi nafuta mkavu kama kijatokea kitu.
Hatari.
Kwa sababu kanizoea na atanizoea. Mimi nina mdomo Carrymastory sikwambie mtu. Mimi nikiongea na mwanamume ndani mpaka mwenye nyumba mwenyewe anatoka sema zai punguza sauti. Ndio maana hapa namngojea Isha Mashauzi kama ataweza kunistiri, kunifunda nikapungua, lakini sijui naye ataweza.
Watu sasa watasema Isha mwenyewe alishakuwa na ndoa ile kama zisha kufa.
Isha mimi nachompendea kwanza. Tuache hayo yalokufa. Maana unaambiwa katika mambo ya Mungu usifuata maneno yake, usifate mwenye mtumishi anachokiongea. Isha kwanza mimi napenda kitu kimoja. Isha mimi nimekaa naye kwa muda mchache kwenye haya mafundo. Kwanza ogopa mtu anayekufunda au anayekupa mambo ya ndoa. Hakuonei wivu, yani anakupa yote. Yaani usiniangalie mimi zai, angalia ninachokiongea. Fanya hivi kwenye mume, mpikie chakula kizuri mume. Kuna watu wameolewa hapa saizi wanaume wananuka boxer. Mwanamume afuliwi, misoksi ndio sasa acheza mpira, bwana wewe ameoana. Mtizame bwana mikucha kama mwewe, kama anachimba udongo chini. Mwanamume akati kuchwa, minywele kama bomale. Mama haifa. Mimi namshukuru somo wangu. Somo ananipa mambo mazuri. Mheshimu mume wako zai. Kikubwa kwenye ndoa ni heshima, mengine si upanda juu ruka chini, kaenda pale kapika cha haya hapo tukia kwenye ndoa. Kwa hiyo yeye ameniambia tu heshima, heshima, mheshimu mume wako zai. Fanya mambo yako, mheshimu mume wako. Kwa hiyo mimi namheshimu mume wangu. Kuna muda navurugwa napagawa, mimi naweza nikapata hasira, nikapanda juu ya gari nikashuka chini mwenyewe sasa leo hapa nipata mtu. Lakini kuna muda ananiambia mimi ni mstamilivu, mimi ndo nilivyo. Kwa hiyo ukipata mwanamume anayejua mapungufu yako akakuvumilia, mpende. Mimi nampenda sana mume wangu mtarajiwa, Mrs.
Bwana hatari.
Hussein. Nampenda sana kwa kweli. Mungu amuweke mchaga wangu.
Mchaga. Safari hii wanasema mahesabu bajeti zinavyoenda pale.
Kwanza kanifundisha mambo mengi. Mimi sijui kuweka hela.
Ulikuwa hujui kutunza hela.
Mimi nikiita marafiki zangu hapa najaa, naambia kura vyombo, kura ni vyombo, tunaimba taarabu hapa mpaka majana wanasema leo watu wameingia. Lakini akaniambia mke wangu, kuwa na bajeti na pesa. Mimi niko na marafiki wanafiki, marafiki wa Mbeya, upo na rafiki ajui umuhimu wako, eh? Mimi wana marafiki anataka kuliwe kwa kungwi tu, kwa mali kusiliwe. Wote wakakaa chini kanifundisha mimi kama Zai, pesa ina thamani. Heshimu pesa. Kwa mpaka sasa hivi mwenyewe nimekuwa Mchaga mwenyewe kaka Mzaramo.
Hatari.
Tumebadilishana. Yaani mimi mwenyewe sasa hivi naona kama yangu atumia hela kwa ovyo ovyo.
Hatari. Juzi nimeona bado unavokagua daftari la mtoto kingenge kile, nikasema Zai kumbe darasa yeye.
Kanifundisha yeye. Bwana huyu kamaliza chuo. Bwana mimi nimekutana naye vyeti viko chini ya uvungu.
Hatari.
Kanambia kwanza siku ya kwanza mwanaume wangu niliona aibu, nikamwambia baba nimepewa mkataba wa Kiingereza. Kanambia usiogope mke wangu.
Kwa kasi.
Piga kala foto mie kaka kaka mtumia. Chapo kwa haraka kaifanya kaka kama mama barua ya Kiswahili hapa. Nikasema bwana kanikonga nisikaongea hapa leo nikachambana mwindi. Kuja kumueleza mwindi kasema umetiki. Kwa hiyo ninachompenda mume wangu anajua Kiingereza.
Hatari.
Mume wangu ana degree. Si unaelewa? Kwenye familia yetu hapa wote ndio kama hakimu wetu. Zikija barua za Kiingereza anatusomea.
Mume wako ndo amekuwa hakimu wa familia.
Yani familia, yani kwanza amesema kwanza amepata mume anayejua Kiingereza. Mimi nilikuwa na mwanamume hata Kiingereza hajui. Sehemu ilikuwa danger tunapita tu. Nusu tuliwe na mbwa.
Hatari.
Kwa penzi nilipata sasa hivi najua Kiingereza. Penzi linanifundisha mambo mengi. Kuna muda saa ingine mtu anakuja, unajua kuna tokea sasa hivi Mzaramo, Kiswahili ya kingi, mtu anakuandikia mambo ya Kiingereza, mume wangu ambaye vilete Zai, naye anamjibu Kiingereza. Mama, aona huyu mtu vipi kajua lini? Kwa hiyo mume naye mwenye Kiingereza chake na familia imempokea.
Mara imeingia message Zai, where are you?
Hii anajibu fine. Hii anasema fine hapo. Sasa ingine niache. Ni kitoe cha kwangu cha rohoni hata kama watacheka.
Zamani kwa mtu akikwambia Zai, where are you, huwezi kumjibu.
Naambia wewe are you kuhusu nini? Kwani huwezi kuongea Kiswahili? Sura nyeusi kama Kiswahili ukijua unataka kunitembeza watu. Lakini sasa hivi naenda naye, yani napita naye kama upepo.
Lakini sasa hivi mtu akija akikwambia Zai, where are you?
Eh?
Sasa hivi akija anakwambia Zai, where are you?
Akiniambia where are you? Naambia nishasahau. Mpaka nimfuate kwenye gari atanielewesha hiyo.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.